Yesu asifiwe. Kuna kisa kimoja cha watu ambao walijikuta wapo ndani ya shimo refu, ambapo walipojaribu wao kwa jitihada zao kutoka, walishindwa kutoka. Lakini kwa bahati nzuri, kwenye mazingira ya kuendelea kuhangaika kujitoa, akatokea mtu ambaye aliamua kuwapa msaada na kuwasaidia. Akawapa kamba ambayo hiyo kamba ilikuwa ina uwezo wa kumtoa mmoja mmoja kutoka ndani ya hilo shimo. Lakini kwa bahati mbaya, miongoni mwa wale watu wako ambao waliamua wakasema, hatutaweza kuishika hiyo kamba kwa sababu hatuiamini usalama wa hiyo kamba kama ina uwezo wa kutufikisha na kututoa ndani ya hili shimo. Lakini wako wengine ambao waliiamini ile kamba na wakamwamini yule aliyewapa kamba kuwasaidia kutoa kutoka katika lile shimo. Sasa tunaweza tukajifunza kwa mfano huu na kuona msaada wa wale watu waliokuwa ndani ya shimo. Jambo la kwanza ulitegemea namna wanavyoiamini ile kamba na wanavyomwamini yule aliyewapa kamba ili kuwatoa katika shimo. Mfano huu ambao unatuonyesha hawa watu waliokuwa ndani ya shimo ni sawasawa kabisa na maisha ya mwanadamu na wokovu wa Mungu aliyouleta kwa mwanadamu kupitia Yesu Kristo. Kama vile hawa watu walivyokuwa wako ndani ya shimo, wamepoteza tumaini la kuendelea kuishi, lakini kwa bahati nzuri akatokea mtu aliyewapa msaada. Wale waliokubali na walioiamini ile kamba na yule aliyewapa hiyo kamba walitoka wakiwa salama. Lakini wale ambao hawakuiamini ile kamba na yule aliyewapa, maisha yao yaliharibikia kwenye shimo, kwa sababu hawakuweza kujitoa wenyewe, walikuwa wanahitaji msaada wa mtu mwingine kuwatoa. Ndivyo jinsi tulivyokuwa ulimwengu wote. Tulikuwa katika hali ya kupotea, tulikuwa katika hali ya hatari, tulikuwa katika hali ya uharibifu. Hatukuweza kujitoa wenyewe katika hali ya hatari, katika hali ya uharibifu, katika hali ya kupotea, na ndiyo maana tukawa tunahitaji wokovu. Mungu ni mfano wa yule mtu aliyewatupia kamba ndani ya shimo. Na ninapozungumza kwa habari ya kamba, ninazungumza kwa habari ya Yesu mwenyewe, kwa sababu Mungu alitamani kumwokoa mwanadamu kutoka katika hali ya upotevu, katika hali ya uharibifu na katika hali ya hatari. Sasa ili kututoa huko, alitupa Yesu Kristo, ili tutakapomtizama na kumwamini Yesu Kristo, tunatoka katika hali ya hatari, tunatoka katika hali ya uharibifu. Kwa hiyo bado unaona kama jinsi ambavyo waliokuwa ndani ya shimo ili kuweza kutoka ilitegemea namna wanavyoiamini hiyo kamba na mtu aliyewapa kamba. Ndivyo jinsi ilivyo katika maisha haya. Ili kutoka katika hali ya uharibifu, ili kuikimbia hukumu ya milele ambayo Mungu hakuiandaa kwa ajili ya watu, aliiandaa kwa ajili ya Ibilisi. Na ndio maana Yesu kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 3:16 mpaka 18 anasema Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu upate kuokolewa katika yeye. Maanake ulimwengu ulikuwa umepotea, ulikuwa katika hali ya hukumu, lakini katika mazingira hayo Mungu anaamua kutupa Yesu Kristo ili tutakapomwamini Yesu Kristo tuweze kutolewa katika hali ya hukumu, tuweze kutolewa katika hali ya hatari. Kwa hiyo kutolewa katika hali ya hatari kunategemea namna tunavyomwamini Mungu na Yesu Kristo aliyemtuma kwa ajili ya kuja kutupa wokovu. Na maandiko yanasema wokovu ni kwa ulimwengu mzima, haukuwa kwa watu wachache. Maanake kila anayemwamini, kama walivyokuwa ndani ya shimo, kila aliyeiamini ile kamba na mtu aliyewapa kamba, wokovu wa hao watu ulitegemea imani yao juu ya kamba na mtu aliyewapa kamba. Lakini wote walikuwa na chance ya kupata msaada. Ndivyo jinsi ilivyo ulimwengu mzima unayo nafasi ya kuokolewa mbele za Mungu, lakini wokovu kwa mtu mmoja mmoja unategemea namna atakavyomwamini Yesu Kristo na kumwamini Mungu aliyetupa Yesu Kristo kwa ajili ya wokovu, kwa sababu tulikuwa katika hali ya kupotea, hatukuweza kujitoa wenyewe, tulikuwa tunahitaji msaada kutoka kwa Mungu. Na ndio maana Mungu kwa sababu ya pendo lake akatupa Yesu Kristo kama sababu ya kutupa msaada kutoka katika hali ya upotevu, katika hali ya kupotea, katika hali ya uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kile kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 34, Yesu anasema chakula changu ndicho hiki, Niyatende mapenzi yake yeye aliyenipeleka, nikaimalize kazi. Manake Yesu alikuja kuyatimiza mapenzi ya Mungu, na anasema akaimalize kazi. Mapenzi ya Mungu, ukisoma kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 40, Yesu anatuonyesha mapenzi ya Mungu. Anasema mapenzi ya Mungu ni haya, kila amtizamaye mwana na kumwamini apate kuokolewa. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu, anatamani ulimwengu mzima uweze kuokolewa. Ndani ya moyo wa Mungu ukienda, hakuna mahali ambapo Mungu anatamani watu wapate kupotea. Mungu hatamani watu waende wakahukumiwe kwenye hukumu ya milele. Mapenzi ya Mungu ni kuhakikisha kila mtu anaokolewa katika ulimwengu mzima. Lakini wokovu ameuweka ndani ya Kristo Yesu. Yesu anasema nikapate kuimaliza kazi yake yeye aliyonituma. Maanake Yesu alikuwa na kazi aliyoijia ulimwenguni kuifanya, ambayo ndiyo mapenzi ya Mungu, na hiyo kazi ilikuwa ni ile kazi ya msalaba. Kwa sababu kutoka katika hali ya upotevu na uharibifu na hali ya hatari, tulihitaji tutoke kwa kulipia gharama wenyewe. Na kwa sababu maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti, tulistahili sisi kufa kwa sababu ya dhambi yetu. Lakini Yesu akaja akafa mara moja msalabani, ili sasa kila anayemwamini anapata wokovu kwa njia ya imani na sio kwa njia ya matendo. Ndio maana Yesu anasema nimekuja niyatende mapenzi yake yeye aliyenipeleka, na anasema nikaimalize kazi yake, kwa sababu mapenzi ya Mungu kila anayemtizama mwana apate kuokolewa. Yesu akaja akafa kwa niaba yetu. Yesu akaja akaitimiza torati kwa niaba yetu. Yesu akaja akayafanya yale yote ambayo kila mtu alitakiwa kuyafanya ili aweze kuhesabiwa haki mbele za Mungu na aweze kupata wokovu. Lakini Yesu alifanya kila kitu. Kwa hiyo kazi iliyobakia kwa ulimwengu mzima ni kumwamini Yesu Kristo aliye kama kamba. Tunapomwamini Yesu Kristo tunatolewa katika hali ya uharibifu, tunatolewa katika hali ya hatari, tunatolewa katika hali ya hukumu na kuingizwa katika uzima wa milele wa mwana wa Mungu. Ukisoma kwenye maandiko mahali pengine, Yesu wakati amekuja kuambiwa kwa habari ya ndugu zake ambao wako nje wanamsubiri, akiwa anaongea na makutano, Yesu anasema ndugu zangu ndiyo hawa wanaoyafanya mapenzi ya Baba yangu. Na nimekuonyesha katika Yohana 4 mstari ule wa 40, 6:40, Yesu anasema mapenzi ya Baba yangu ndiyo haya, kila amtizamaye mwana apate kuokolewa. Kwa hiyo Yesu anaposema ndugu zangu ni wale wanaoyafanya mapenzi ya Baba yangu, maanake wale wanaomwamini, wanaomtizama Yesu Kristo na kumwamini, Yesu anasema hao ndio ndugu zake, kwa sababu hayo ndiyo mapenzi ya Baba, ya kwamba watu wamtizame Yesu Kristo na wamwamini ili wapate uzima wa milele. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu, wokovu upo, njia ya kuikimbia hatari ya milele iko. Mungu hana mpango na Mungu hakuwa na mpango na hatakuwa na mpango wa kumhukumu yeyote. Maandiko yanasema lile ziwa la moto limewekwa kwa ajili ya Ibilisi na majeshi yake ya pepo wabaya walioasi. Lakini Mungu mwanadamu amemkusudia awe na uzima wa milele. Na ndiyo maana hata katika hali ya upotevu aliyokuwa nao hakuja kumhukumu, bali alikuja kumletea wokovu.